Je, unafahamu kukamilika kwa mradi wa kimkakati wa Julius Nyerere kutasaidia nchi kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa umeme na kwamba mradi sasa umefikia asilimia 92.7? Nishati tunasema safari inaendelea kuelekea umeme wa uhakika.
Lazima uwekezaji mkubwa ufanyike, na hatuwezi kulikimbia hilo kwa sababu pia mahitaji ya umeme yanaendelea kuwa makubwa kila leo. Unajua ukuaji wa miji unaongezeka, watu wanajenga viwanda, idadi ya watu inaongezeka, lakini shughuli za kiuchumi watu wameshajua mahitaji ya umeme sasa sio jambo la anasa, ni jambo la lazima kwenye uchumi wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya juhudi kubwa ya kuleta umeme huu, nataka niwahakikishieni kwamba inawezekana baada ya miaka si mingi mahitaji yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea pamoja na hii, lakini vyanzo vingine tulivyonavyo na vyenyewe tunavifufua kwa kasi kubwa. Lazima tuwe na vyanzo vingine kutoka kwenye nishati jadidifu, renewables, umeme wa jua, upepo na kadhalika. Hii miradi lazima na yenyewe iende kwa kasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, anataka umeme. Unajua Mheshimiwa Rais anataka umeme, yani mikakati, michakato tuijue wenyewe, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais na Watanzania wanataka nini? Umeme. Na sisi tunasukuma Watanzania wapate umeme. Tunachoomba ni subira kidogo, hapa katikati tutakuwa na mambo ya kukamilisha.